حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله.
يقول أيضا جل جلاله وجل ثناؤه وجل كبرياؤه وعظما: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah, ninachukua nafasi hii iliyokuwa adhim, adim, maalumu, muhimu katika kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu dhaifu iliyojaa mapungufu katika jambo hili kubwa litakalompa mwanadamu salama ya maisha yake ya dunia na ya akhira, ala wa huwa attaqwa, nalo ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahusiana katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ameshatangaza waziwazi ya kwamba inna lilmuttaqina mafaza, hakika hakuna wengine watakaofaulu isipokuwa ni wale ambao watakuwa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa kufata maamrisho yake aliyotuamrisha na kuacha makatazo yake aliyotukataza. Hapa mwanadamu kiumbe anapokuwa katika hali hii anakuwa ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi watukufu wa Islam, tukiwa tunaingia katika khutba yetu ya leo, ninaomba tufate taratibu za ukaaji, tusogee mbele na tukae saful awwal fal awwal. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala saffil awwal, hakika ya Allah na malaika wake wanawatakia rehma waliokaa katika safu ya kwanza. Na bora ya safu kwa wanaume ni safu ya kwanza, na hailingani malipo mtu atakayekaa katika safu ya kwanza na mtu atakayekaa katika safu ya pili. Abadan, malipo ya safu ya kwanza yanatofautiana na safu ya pili, na aliyekaa katika safu ya pili hawezi kulingana na safu ya tatu, na aliyekaa katika safu ya tatu hawezi kulingana na safu iliyokuwa ni ya nne. Na bora ya safu ya wanawake ni safu ya nyuma. Bora ya safu ya wanawake ni safu ya nyuma, na bora ya safu ya wanaume ni safu ya mbele. Kwa hiyo tukaeni katika taratibu alizotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekuja katika ibada, katika kukaa pia ni ibada. Ukiwa katika msikiti, uko katika eneo takatifu, basi endelea kukaa katika namna alivyokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ili uweze kuvuna yaliyokuwa matukufu. Enyi waja wa Allah, enyi watukufu wa Islam, katika Ijumaa yetu ya leo bimashiatillahi azza wa jal, akipenda Allah subhanahu wa ta'ala, tutahusiana na khutba yetu itazungumzia swala zima la umuhimu wa kupumzika. Umuhimu wa kupumzika. Naam, tumekuwa tukihusiana mara kwa mara kufanya kazi, kufanya ibada ambazo kwazo ndiyo sababu ya kuumbwa sisi katika dunia hii. Lakini leo nimekuja na khutba ya umuhimu wa kupumzika kutokana na hali tuliyonayo wanadamu tulipofikia. Tumefikia katika hali ambayo Tumeshughulishwa sana na mambo mbalimbali kiasi ya kwamba tumekosa nafasi ya kupumzika. Tumesahau faida lukuki ambazo zinapatikana mwanadamu pindi ambapo atakuwa ni mwenye kupumzika. Watukufu Islam, jaa rahtun thalathatu rahti, walikuja watu watatu kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ila buyuti azwaji annabii sallallahu alayhi wasallam, katika nyumba za mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na hadithi hii anaisimulia Anas ibn Malik. Walikuja watu hawa watatu kwa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yasalu an ibadati nabii sallallahu alayhi wasallam, wakiulizia kuhusiana na ibada za mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wanataka kujua ibada zake mtume ni zipi, namna gani mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya ibada na anajipinda kufanya ibada. Je, usiku analala mtume? Je, anapata siku za kula ama siku zote anafunga mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam? Falamma ukhbiru, zama walipoelezwa ya kwamba mtume anafanya hivi, mtume anafanya hivi, mtume anafanya haya, kaannahum taqaluha, wakajikuta kama vile wameona ibada anazozifanya mtume ni chache. Walipoelezwa walitegemea ya kwamba wataambiwa siku zote mtume anafunga. Walitegemea wataambiwa mtume utakapoingia usiku halali mpaka asubuhi. Walitegemea wataambiwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam tokea anapoingia kwake ni adhkar, tokea anapoingia kwake mtume sallallahu alaihi wasallam ni kusoma Qur'an, tokea atakapoingia kwake mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufanya ibada hizi na zile. Baada ya kuhabarishwa ibada za mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile wakaziona mbona ni chache, lakini wakajiliwaza wakasema, fama nahnu minan nabii sallallahu alaihi wasallam, sisi na mtume wapi kwa wapi? Waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, na mtume tayari yeye ameshasamehewa aliyoyatanguliza katika madhambi yake, wama taakhara, na atakayoyafanya. Yani mtume hana dhambi, tayari ameshapewa ofa, hana dhambi, yeye ni mtu wa peponi, tena pepo ya juu. Fama nahnu والنبي صلى الله من النبي صلى الله عليه وسلم، أين نحن من النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم؟ Yeye kashasamehewa. Kama anafanya haya, sisi tunatakiwa tufanye makubwa zaidi. Faqala ahaduhum, wale watu watatu mmoja wao akasema, ama ana, basi mimi nawaambia kuanzia leo ya kwamba usalli laila abada, nitaswali usiku milele mpaka nitakapoondoka dunia hii. Usiku ukiingia tu nitaanza ibada za usiku, hakuna kulala, ni swala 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 mpaka asubuhi, mpaka vile nitakapoondoka katika dunia hii, hakuna siku ambayo nitapumzika. Waqala akhar, mwingine naye akasema, ana asumu dahara wala uftir, kuanzia leo mimi naapa nitakuwa mie ninafunga siku zote, kila siku ninafunga mpaka ninaondoka katika dunia hii, nitakuwa ninafunga siku zote. Lakini yule mwingine naye akasema, ana a'tazilu nisa, mimi kuanzia leo najitenga na wanawake, mambo ya wanawake basi sio mimi, wala sitakaribia karibia wanawake, mambo ya kukaa na wanawake kama nilikuwa nao nitaweka pembeni. Kuanzia leo mimi sitajishughulisha tena na wanawake. Watukufu Islam, hizi habari zilivuja na kumfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba umesikia masahaba wako fulani na fulani na fulani wameyasema haya na haya na haya. Habari zikafika kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fajaa ar-rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, akaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyetangazwa bilmu'minina raufun rahima, akaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam faqala antum alladhina qultum kadha wa kadha, Hivi nyie ndiyo mliosema haya na yale, haya na haya? Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, kutaka kwanza kuhakikisha habari, sio kukurupuka. Nyie mmesema haya na haya. Wale maswahaba wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo Mtume, tumeyasema hayo. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi akasema, ama wallahi, ninaapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, inni la akhshakum billah, hakika yangu mimi ndiyo ninamuogopa zaidi kuliko nyie, ninamuogopa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Mwataka hamtaki, mimi ndiyo ninamuogopa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atqakum lahu, na mimi ndiyo ninaucha Mungu kushinda nyie. Sikizeni maswahaba zangu, mimi ndiyo ninamcha zaidi Allah kuliko nyie maswahaba zangu. Wa inni walakinni, lakini mimi asumu wa aftir, mimi kuna baadhi ya siku ninafunga na baadhi ya siku ninapumzika, ninakula mchana. Ninafunga baadhi ya siku na baadhi ya siku ninafanya mapumziko ya kufunga, ninakula. Lakini wa usalli wa arkudu, na mimi kuna baadhi ya masaa mie huwa ninaamka ninafanya ibada. Wa arkudu, lakini baadhi ya muda ninapumzika, ninachapa usingizi. Wa atazawaju nisaa, na mimi ninaoa wanawake, nina wanawake wengi tu nimeoa, au hamnioni? Ninapata muda ninapumzika na wake zangu, ninataladhadhi na wanawake, na mimi ndiyo ninamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko nyie. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faman raghiba an sunnati, basi yoyote atakayethubutu kwa sababu yoyote atakayokuwa nayo akaacha mwenendo wangu huu wa kufanya ibada huku nikiwa mtu akawa ana mapumziko ya aina fulani, anajitengea muda wa kufanya mapumziko, kujenga akili yake, kujenga manufaa ya maisha yake, basi falaisa minni, hakika ya huyo hatakuwa katika mimi. Huyo ana mwalimu wake mwingine anayemuiga, sio mie Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakaye kwenda kinyume na haya mie niliyoyasema, falaisa minni, huyo hayuko katika wafuasi wangu. Natafute anayemfuata mwingine, lakini yeye hanifuati mimi. Watukufu wa Islam, hivyo ndivyo ambavyo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam aliwaonya wale masahaba waliotangaza waziwazi kwamba wao hawatakuwa na mapumziko. Watukufu wa Islam, kujijengea muda wa mapumziko, kuwa na mapumziko ni jambo ambalo limefundishwa katika dini. Umeona hapa hawa masahaba wameapa ya kwamba wao watafunga. Kwa akili zetu sisi unaweza kusema hawa ndiyo topu wacha Mungu, hawa siku zote wanafunga. Huyo anasema mimi nitakuwa nasimama usiku siku zote, hakuna kulala mimi. Kwa akili zetu za kawaida unaweza kusema haya, hawa si ndio wacha Mungu wa kupata Firdaus. Mmoja anasema mimi hata kuoa sitaoa, hawa watanishughulisha. Lakini kumbe ni kinyume kabisa. Allah hajaumba mwanadamu awe namna hiyo, kwa sababu alimwekea mfumo wake wa maisha unahitaji muda wa mapumziko, unahitaji muda wa mapumziko. Watukufu Islam, mwanadamu anapoacha kujijengea katika mazingira haya, akavuka mipaka ya sheria na namna alivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anajikuta ameingia katika matatizo, na si katika matatizo yake yeye peke yake, bali anakuwa anaingiza na wengine katika matatizo. Hata mapumziko wengine pia wanayakosa kwa sababu ya yeye kukosa kujijengea mazingira ya kupumzika. Alipofika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Madina, baada ya kufanya hijra, kazi yake ya kwanza kabisa aliyoifanya ni kujenga msikiti, kujenga markaz ya dola lake. Akajenga msikiti, kituo Serikali yake, kituo cha harakati zake. Na hivi ndivyo ambavyo anahitajika kila mmoja. Akajenga msikiti. Baada ya msikiti, hatua ya pili aliyoifanya, kazi kubwa ambayo inakumbukwa mpaka leo, ni kuunganisha wafuasi wake. Kuna wafuasi alitoka nao Maka na kuna wafuasi amewakuta wapo wapi? Wapo Madina. Wasiwe sisi ni watu wa Maka, sisi ni watu wa Madina, pamoja na kwamba wote ni Waislamu. Akatengeneza mazingira ya kuwaunganisha kuwa ndugu, tena undugu huu akautilia mkazo mpaka ikafika kurithiana watu kama hao. Yaani akishaufunga ule udugu, ikawa hata kurithiana wanaweza kurithiana hao. Akachukua sahaba fulani wa Madina akamwambia, wewe huyu atakuwa ni mwenzio, huyu ni ndugu yako, kama vile ambavyo una ndugu yako wa nasaba wa damu, na huyu ni ndugu yako, ndugu yako kabisa. Akachukua mwingine akamuunganisha wa Madina na wapi na wa Ansar, wa Maka, akawaunganisha mmoja mmoja, wewe rafiki yako huyu, wewe ndugu yako huyu, wewe ndugu yako huyu. Ile habari ya hawa watu wa Maka na hawa watu wa Madina ikaondoka, watu wote wakajikuta wako kitu kimoja. Katika watu waliowaunganisha alikuwepo mmoja anaitwa Salman na alikuwepo mmoja anaitwa Abu Darda. Sikiliza kwa makini Muislamu. Katika watu waliowaunganisha akawafanya ni ndugu, alikuwepo mmoja anaitwa Abu Darda na mmoja anaitwa Salman. Akawaunganisha akawaambia, nyinyi mtakuwa ni ndugu, cha kwenu ni cha kwenu, kila mmoja amumshirikishe mwenzake katika kila jambo. Na kweli udugu huu ulifikia wakawa wanashirikishana na wanagaiana vitu mbalimbali kutoka moyoni kabisa. Siku moja Salman alienda kumtembelea ndugu yake huyo Abu Darda. Alipofika kwa Abu Darda akamkuta mke wake Ummu Darda, mke wake Abu Darda. Alipofika akamkuta yuko shaghala baghala, yuko hahe hahe, haeleweki mavazi aliyovaa, haeleweki yukoje, yani yuko shaghala baghala. Nikisema hivyo unanielewa. Salman akashtuka, huyu mke wajua, mke wa ndugu yangu, mbona yuko hivi, haeleweki. Akamuuliza, ma sha'anuki, una nini? Una nini? Angalia jibu la mwanamke huyu, akamwambia akhuka Abu Darda, haya yote yanasababishwa na kaka yako Abu Darda. Huyu ndugu yako Abu Darda ndio anayesababisha haya yote ambayo unayaona. Laisa lahu fi dunya, yeye hana habari yoyote kuhusiana na dunia, amejikita na akhera moja kwa moja, hana muda hata wa kupumzika. Amenifanya mpaka na mimi nimekuwa shaghala baghala kama unavyoniona. Salman akaona hii ni kazi eti. Baada ya muda huyu Abu Darda anaingia. Salman ile analo kuja, fasunia lahu ta'am, kukaandaliwa chakula kwa ajili ya mgeni Salman aliyekuja. Kuandaliwa chakula, akakaa Abu Darda pembeni mwa Salman akamwambia kul, haya kula kula kula. Salman akamwambia na wewe kula. Abu Darda akamwambia fa ana swaimun, hivyo unavyoniona nimefunga mimi. Salman akamwambia na mimi sitakula mpaka ule. Kama ni hivyo chakula kiondolewe, sitakula mpaka na wewe ule. Abu Darda akaona huu leo ni mtihani. Akachukua maji akanawa, wakala. Kumaliza kula, anaangalia ile picha pale ndani, kidume kiko na akhira tu muda wote, mke haeleweki, hajui kuoga, hajui mavazi, hajui nini, kumbe kuna mambo yanamla. Ulifika usiku, kufika usiku ule usiku unaingia tu, Abu Darda akaanza kuswali, Allahu akbar, qiyamul layl. Salman akaenda akamshika akamwambia, la lala, Lala, huu ni muda wa kulala, hebu tulale. Jamaa kaona wageni wengine hawa, akalala. Kulala hapati usingizi vizuri kwa sababu si kawaida yake. Kukaa kidogo kwenye nne nne, saa nne nne akashtuka. Allahu Akbar. Salman anashtuka, huyu huyu akamshika, akamwambia hapana, lala lala, tulia, lala. Wakalala mpaka mwisho wa usiku, wakati sahar, ule mwisho wa usiku sasa ndio Abu Darda, Salman akamwambia Abu Darda, sasa ni muda wa kuswali, tuamke tuswali. Fasallaya, wakaswali kwa pamoja. Watukufu Islam, baada ya kuswali wale watu wawili, kuna maneno Salman alimwambia Abu Darda. Alimwambiaje? Alimwambia, inna lirabbika alaika haqqa, hakika ya Mola wako juu yako ana haki. Salman anamwambia Abu Darda, hakika ya Mola wako juu yako ana haki, kuna haki unatakiwa umfanyie. Wali nafsika alaika haqa, lakini elewa ya kwamba nafsi yako nayo ina haki unatakiwa uifanyie. Nafsi yako nayo ina haki unatakiwa uifanyie. Kuna muda wa mapumziko uipe, kuna hali ya kimaumbile unatakiwa nayo pia uitengee nafsi yako. Wali ahlika alaika haqa, usisahau ndugu yangu, mke wako pia naye ana haki. Wewe si una mke? Huyu mke wako naye ana haki. Kisha akamwambia faati kulli dhi haqqi haqqahu, basi mpe kila mwenye haki haki yake. Allah mpe haki yake, nafsi yako ipe haki yake, mke wako mpe haki yake, watoto wako wape haki yao, majirani wape haki zao. Waliposwali kwa pamoja muda ule wa mwisho wa usiku, tayari baada ya muda wa alfajiri kaingia, wakaenda wakaswali. Kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, cha kwanza kabisa Abu Darda akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaenda kumshtakia aliyoyafanya Salman. Kufika akamshtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Salman kafanya hivi, kafanya hivi, mimi kaja kanikuta nimefunga, ananilazimisha nifungue, mimi ananikuta mimi naanza kuswali, ananizuia nisiswali. Sikiliza majibu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aba Darda, sadaqa Salmanu, aliyoyafanya Salman ni ya kweli. Hayo aliyoyafanya Salman ndiyo uliotakiwa wewe uyafanye, sio wewe hata nafasi ya kukaa na wenzako kupanga mambo huna, nafsi yako kuijengea muda wa mapumziko huna. La hasha wakati. Na ikiwa haya ni mambo ya dini tumeona hivi, basi bila shaka mambo ya kidunia ndiyo kabisa. Ewe Muislamu, yasikufurutu, yasikupite mipaka mpaka ukawa wewe huna muda. Mke wa Abu Darda amekutwa na Salman akiwa yuko shaghala baghla, hajulikani alichovaa, hajulikani alivyo. Inawezekana wanaume wengi wanasababisha hizi hali kwa wake zao. Wake wanafikia hawana muda wa kuoga, hawana muda wa kuvaa, na nguo wanazo, wamvalie nani? Na wewe muda wako unatoka alfajiri unakwenda zako baharini, unarudi saa 8 saa 9, ukimaliza kula tu mbio kwenye kijiwe chako, mbio kwenye mabanda yako ya mipira mpaka saa 4 saa 5, ukija mtoto wa watu amelala. Huyu ana muda huyu wa kuvaa, amvalie nani? Huna muda wa kukaa na mke wako ukazungumza naye, huna muda hata nafsi yako kuistarehesha na kuipumzisha, kwa sababu kwenye banda la mpira huendi kupumzika, si mapumziko. Unakwenda kubishana na kupiga kelele na kuangalia vitu, bado akili yako, mawazo na kila kitu unakishughulisha, si kupumzika huko. Mwingine anakuambia mimi naenda kupumzika, anaenda kupumzika kuangalia TV, si kupumzika. Anaenda kupumzika na simu ana chat, si kupumzika. Utulie. Kama Na mke wako, kae na mke wako, utafute muda ulale, uitengeneze nafsi yako. Huku ndio kupumzika, na haya ndiyo maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumbia mwanadamu. Kwa sababu ya kupumzika, nitakuja kuendelea na hutuba hii baada ya kupumzika. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri ad-din wad dunya wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Ibadallah, kupumzika ya ibadallah, fanya unavyofanya, lakini uitengeneze nafsi yako. Mwanadamu hakujaliwa kila wakati awe ni mashughulu, kila wakati hapa kazi tu, kiasi ya kwamba huna muda wa kupumzika. Hasha wakati. Lazima kwenye Uislamu tumewekewa kupumzika, na ikiwa ibada zimetakiwa wewe upumzike, kuna nyakati za kupumzika, basi vile vile mambo ya kazi yasitushughulishe kiasi ya kwamba kazi yako inakufanya huna muda wa kupumzika. Wanalalamika wanawake wengi katika maeneo mbalimbali kukosa faraja za waume zao kwa kushughulishwa na kazi, kisa yeye ni bosi wa sehemu fulani, muda wote yuko kazini. Akifika nyumbani amebezi kwenye laptop, ana kazi ya ofisini anaifanya. Akienda kazini hana muda hata wa kumtumia message mke wake kumuuliza hali nyumbani mnaendeleaje. Mke kama huyu akija akipata mtu akimpa muda wake, umekosa mke, utapigwa. Umekosa mke. Akija akipata mtu wa kuulizwa unaendeleaje, wa kupewa muda wa kuongea naye, wewe unajifanya uko bize kwa sababu tu unamwekea kila kitu pale nyumbani, huna muda wa kupumzika, hujui kupumzika kwako kunamfanya mwingine naye apumzike. Huna tena mke, jiandae kutafuta mwingine, kwa sababu maisha hayakupangwa hivyo. Bali kuna mabosi wanaofanyisha kazi wafanyakazi wao, hawana kuwapa muda wa kupumzika. Miezi 12 anamfanyisha kazi, hana hata wiki moja ya kumwambia hii ni wiki yako ya mapumziko. Masaa yote yuko ndani pale anafanya kazi, hana muda hata wa kumwambia apumzike. Na kama yule mfanyakazi ataomba hata wiki ya kupumzika, basi wiki hiyo inakatwa, anaambiwa hakuna mapumziko hapa. Halafu bosi kama huyo anakwambia huu ndio Uislamu bwana, muda wote ni kufanya kazi. La, muda wote ni kufanya kazi vipi? Lazima huyu ni mtu ana mambo yake ya kifamilia, lazima umpe nafasi ya kufanya mambo yake ya kifamilia. Hivi ndivyo ambavyo tumefundishwa. Watukufu wa Islam, itengenezee mazingira ya kupata muda wa kupumzika kutokana na maumbile haya. Ndiyo maana hata khutba tulionayo sasa hivi nimekaa kwa ajili ya kupumzika. Kutokana na maumbile ya kupumzika, hata kwenye swala kumewekwa kikao cha kupumzika, kinaitwa jilsatul istiraha. Ukinyanyuka, ukishasujudu sijida mbili, unataka kunyanyuka pale, kuna kikao kidogo, unakaa kidogo, unapumzika, afu ndo unaanza kusimama, unanyanyuka. Ichunge nafsi yako, usije ukaiangamiza. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala, watukufu Islam, akatuwekea mapumziko ya lazima, sababu alijua tu kuna watu ni wabishi, hawatataka hata kupumzika. Akatujalia mapumziko ya lazima, nayo ni usingizi. Usingizi ni mapumziko ya lazima, na usingizi ndio mapumziko mazuri yanayopumzisha kweli mwili, kiakili na kiviungo na kila kitu. Akajalia usingizi uwe ni wa lazima, hakuna anayecontrol usingizi wake hapa, lazima ulale.
Wataalamu wa Urusi walifanya utafiti kuhusiana na usingizi, wakachukua mbwa wadogo wale mbwa wadogo wale walikuwa wanaangalia umuhimu wa usingizi. Basi wale mbwa wadogo waliweza kukaa siku 20 bila ya kula na kunywa, lakini hawakuweza kukaa siku 5 wakiwa hai bila ya kulala. Usingizi ni jambo muhimu kweli kweli, na ukilipiga vita kisa wewe umeshughulishwa kiasi ya kwamba huna muda wa kulala, unajitengenezea mazingira magumu, unajitengenezea matatizo katika afya yako. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nabai anasemaje? Enyi Waislamu, Allah anasema waja'alna nawmakum subata. Huyu ni Allah anasema tumeujalia usingizi wenu, tumejalia kulala kwenu ni mapumziko ya mwili wenu. Mwili unahitaji mapumziko. Tumefanya kulala kwenu ni mapumziko ili mpate kupumzika, na ukafanywa ni walazima bwana. Saa nyingine unaweza kusema ngoja nilale, usingizi ukagoma, ukajizungurusha hapa msikitini, wageuka tu, kama ni kitandani wageuka tu. Na wakati mwingine unasema leo nina kazi silali hapa, ngoja ukajikuta umelala kwenye plywood wewe, samaki wamepanda hujui, usingizi umekupiga. Wale wavuvi wanajua plywood ni. Umelala peke yako, unasema silali, wajikuta umelala. Ndio usingizi ulivyo. Watukufu wa Islam, katika Suratul Rum Allah anazungumzia mambo ya usingizi, anasema ni katika alama za uwepo wake, za kumjua yeye kama yupo. Ni nani kidume aseme yeye halali, bali kama hulali utatafuta dawa za usingizi. Kinyume na hivyo mwili wako unakosa kufanya kazi, akili zako zitafyatuka, utapata matatizo mengi. Anasema ni katika alama zake, na kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala hana mapungufu. Anatangaza katika Suratul Baqara, anasema la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, yeye hakupatwi au haumpati kusinzia, yeye hasinzii wala anaumu wala kulala moja kwa moja. Allah subhanahu wa ta'ala. Atokee kidume mwingine aseme yeye ana sifa kama hizi, hasinzii wala halali. Kama ni mgonjwa wako atatafutiwa hata sindano apigwe, majidonge amezeshwe, lakini apate usingizi. Enyi watukufu Islam, wakati hauturuhusu, lakini kuna umuhimu sana wa kukumbushana mambo kama haya. Dokta mmoja anaitwa Jimmy Simon anataja faida za kupumzika. Ndio hapo utajua kwa nini Allah alitengeneza mazingira haya. Anataja faida za kupumzika, anasema faida ya kwanza, unapotafuta muda wa kupumzika ukalala au ukatafuta sehemu wewe na mke wako mkanyoka hapo story tamtamu kawa mnapiga, basi hali hii huondoa msongo wa mawazo. Na nyote mnajua kwamba kuna maradhi mengi yanayosababishwa na msongo wa mawazo. Sasa miongoni mwa mambo yanayoondosha msongo wa mawazo ni kupumzika. Ukijifanya uko bize sana, umeshughulishwa sana, utajisababishia msongo wa mawazo, na msongo wa mawazo utakusababishia maradhi mengine. Lakini faida nyingine anasema hulinda afya ya moyo. Sote tunajua kazi ya moyo. Moyo kazi yake ni kusukuma damu, unaipushi damu inakwenda katika kila eneo vile inavyotakiwa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala inna fil jasadi mudgha, zindukeni wanadamu, sije mkajisahau kwenye mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama, likifaa likiwa zima, likiwa liko vizuri, basi mwili mzima unakuwa vizuri, lakini pande hilo likiharibika, mwili mzima unaharibika. Ala wahiya alqalb, zindukeni, huo ni moyo. Moyo. Kwa hiyo unapoacha kupumzika, ule moyo nao unafanya kazi muda wote wa kupushi damu, lakini unapojiwekea muda wa kupumzika, moyo wako unapunguzia kazi, unapata muda wa mapumziko na kufanya uwezidi kuimarika. Lakini pia huondoa hatari ya kupata kiharusi unapopumzika. Maradhi, miongoni mwa maradhi ambayo Ni hatari kwa sababu unajisababishia, unapokuwa ni mashughuli, huna muda wa kupumzika, unajisababishia mishipa midogo dogo katika kichwa chako, kwenye ubongo kuna mishipa midogo dogo ya damu inaweza ikapasuka, midogo sana inaweza ikapasuka. Ikipasuka inavuisha damu, ndio mtu anapatwa na gonjwa la kiharusi, ana paralyze, namkuta kafanya hivi, mara akapoteza nguvu ya kiungo fulani, kumbe alikosa kujitengenezea na muda hata wa mapumziko. Lakini huondoa uwezo wa kumbukumbu. Kama mtu hapumziki, basi hata kumbukumbu zake zinakuwa ni kidogo. Ili uwe na kumbukumbu nzuri, pumzika. Ndio maana hata kazi ukiona umeshughulishwa sana, akili hapo imegoma, unaenda kulala. Ukishtuka basi wajikuta vitu vingi umevikumbuka na kazi inaendelea vizuri. Watukufu wa Islam, lakini huimarisha misuli. Misuli, katika misuli yetu kuna uteute ambao uko katika misuli. Tunapofanya shughuli mbalimbali tunasaga na kuondosha ule ute tunautumia. Unapotenga muda ukapumzika, ukalala, ukatafuta sehemu ukatulia, unajifanyia uteute ule kuweza kujirejesha, ndio unauzalisha tena, ili ukiamka unapata tena nguvu ya kufanya kazi zako nyingine. Lakini kama huna muda wa kupumzika, basi unajihatarishia katika misuli yako. Lakini pia huimarisha kinga ya mwili kama ambavyo amesema, pia vile vile hupunguza ajali za barabarani, kwa maana wengi wanaosababisha ajali za barabarani huwa wamechoka, ima ni dereva ametembea masafa marefu mpaka anasinzia tayari anasababisha ajali, au wengine wamekuwa wameshughulishwa kazini, huko wamechoka na mijikazi ya kazini, anachukua gari anaendesha njiani, huyu anasinzia na anaangusha watu na mambo mengineyo. Lakini jengine hutoa muda wa mwili kujijenga, mwili unakuwa unajiimarisha vizuri, lakini pia hutuwezesha kula vizuri. Kama una muda wa kupumzika, unajiwezesha kula vizuri. Muda umeisha. Lakini kwa sababu ya wanadamu wametakiwa kupumzika, ndiyo watoto wetu wako katika mapumziko. Kwa sababu wanadamu wametakiwa wawe ni wenye kupumzika, ndiyo watoto wetu wako katika mapumziko, wako katika likizo. Hata katika kusoma kunahitaji mapumziko. Hayakupangwa bure bure haya mambo. Uislamu ulishayapanga mapema kabisa mambo kama haya. Niwape nasaha wazazi, huu ni muda muhimu kweli kweli wa kukaa na familia zetu. Tuzilinde familia zetu kutokana na michezo michafu imejaa katika maeneo yetu. Watoto hawana kazi, hawaendi shule, lakini wengine hata madrasa pia hawaendi, wamefungiwa. Ni muda mzuri sana tuwe makini wa kuzilinda familia zetu. Bila hivyo watakuwa wanacheza na kuingia katika michezo michafu, tutapoteza kizazi. Tuwalinde na marafiki waovu. Tutakuja kujikuta tumewaacha watoto wameharibiwa kwenye kipindi hichi cha likizo. Ulikuwa na watoto wako boarding, sasa hivi wako nyumbani, wewe ndiyo mlezi pekee. Kwa kipindi hiki kifupi unaweza kumwacha mtoto akaharibika. Huu ni wakati mzuri wa kumjua mtoto wako amenyooka au amepinda. Mshughulishe katika masuala ya kiibada, njoo naye msikitini, nyumbani mtengenezee darsa. Kama anasafiri anakwenda kwa shangazi yake, anakwenda kwa nani, basi jaribu kutengeneza mazingira kwa huko anakokwenda aweze kujitambua mtoto huyu. Lakini pia mjalie mtoto wako awe ni mwenye kujisomea masomo yake. Muda wa mapumziko ndiyo, lakini mtengee na muda awe anapitia masomo yake aliyoyasoma, kama ni shule ama ni madrasa. Kubwa zaidi, mjenge mtoto wako kiroho na kiakili na kimwili. Mfundishe kazi mbalimbali ndogo ndogo ambazo anaweza kuzifanya. Alikuwa hana muda yeye, anatoka saa 12 anakwenda shule, anarudi saa 1 usiku. Sasa hivi ana muda, basi mfundishe hata kupika chai, mfundishe hata kufanya hivi. Mtoto wa kiume awe anashughulika na kazi nyinginezo pale ndani. Wasikae bure bure mitaani, tunawaona wanazunguruka tu kama vile ambavyo wamezoea baadhi ya watu kuwaachia watoto wao katika kipindi hiki. Kazi yao ni kucheza tu mipira na gomvi ndani, kama vile ni mbuzi ambao wameachiwa tu. La, pamoja na masiku ya mapumziko, basi tuwajenge watoto wetu. Niombe radhi kwa kurefusha khutba, ni kutokana na maudhui na Hata yale ambayo nilipanga kuwafikishia pia sikuyakamilisha. Wal kamalu lillah. Allahumma aiz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa naqis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأن الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وهيئ لنا من أمرنا رشدا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. فأقم الصلاة.
Allahu Akbar.